Utatumika kwa ajili ya mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup kati ya Young Africans na dhidi ya Azam FC. Tayari watu wameshaanza kusogea hapa uwanjani na hali halisi ni kama hivi ambavyo unaona. Umati ni mkubwa sana nje ya uwanja wa New Amaan Stadium, watu wengi wakiwa wanasubiri kushuhudia mchezo huo wa fainali, na tusubiri nani ambaye ataibuka na ushindi. Na watu wamekuwa wengi kweli kweli. Kalo yuko hapa na Suda. Kalo, mambo vipi?
Poa.
Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Tumeonana Zanzibar.
Zanzibar kila mtu anakuja.
Wanaacha mambo yako. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Maandalizi?
Mazuri, tunamshukuru Mungu. Kinachotakiwa sasa hivi tunasubiri dakika 90 uwanjani.
Shike Suda basi tuongee naye kidogo.
Haya.
Suda.
Baba ananiita. Baba ananiita.
Anakuita. Anasemaje? Kalo, mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Uzima?
Uzima, Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Vipi leo?
Kikubwa tunachotakiwa sasa hivi kufanya ni sala na maombi, kwa sababu muda ndio utakaoamua. Saa 2 na dakika 15 tunasubiri, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Hivi sasa hivi ni mapema au umechelewa?
Nimewahi kabisa sasa hivi saa 11.
Hauna hofu?
Sina hofu kabisa. Na imani tunashinda.
Faisal alisema,
Achana mambo ya Faisal. Atasema si kwamba atatuadhibu. Sasa mimi nasubiri kwamba hiyo muda wa kutuadhibu ukifika, sisi tutamwadhibu goli mbili tu zinamtosha.
Jukwaa gani unaenda kukaa? Jukwaa gani?
VIP.
Hivi kuna hakuna mambo ya Urusi. Hakuna mambo ya Urusi.
Huko kuna mambo ya Urusi.
Kuna jukwaa linaitwa Urusi huwa.
Mimi sitaki Urusi. Urusi ni nani nyingine, mimi nataka VIP.
Sema umependeza.
Asante.
T-shirt umekuta Zanzibar huku.
Sasa mimi unajua familia. Familia.
Tuongee na watu vizuri.
Ishi na watu vizuri.
Kwa umekuja na jezi umeikuta.
Na jezi nimeikuta.
Na hiyo suruali si mchezo. Umeacha vipenzi kwanza. Leo umepumzika.
Oya, tukutane da.
Bana, kama ambavyo unaona watu wanaendelea kununua tiketi nje ya uwanja wa New Amaan Stadium hapa Zanzibar, wakiwa tayari kabisa kwenda kushuhudia mchezo wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa hapa hapa kwenye dimba la New Amaan Stadium, dimba ambalo liko Zanzibar. Watu wameitika kutoka bara, watu ni wengi wakiwa wanahitaji kushuhudia mchezo huu wa fainali. Vita kati ya Faisal na Mudathir Yahya inaenda kufanyika hapa kwenye uwanja wa New Amaan Stadium. Mchezo utapigwa majira ya saa 2:15 jioni ya leo. Sisi na wewe tusubiri nani ambaye ataibuka na ubingwa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Gift.
Hapa hapa Zanzibar ni nyumbani?
Hapana, Dar es Salaam.
Ni Dar es Salaam, umetoka Dar es Salaam. Wewe umekuja kumsupport nani?
Aziz Ki.
Umekuja kumsupport Aziz Ki. Atafunga leo?
Anafunga. Anafunga.
Wazanzibari wanasema leo wamekuja kumaliza shughuli hapa, lazima wamfunge Yanga.
Hapana. Hapana, tunawafunga sisi Wazanzibari.
Bwana, kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Umetoka Dar au hapa nyumbani?
Mimi hapa hapa.
Hapa nyumbani. Leo mmejiandaa vipi? Kwanza una support Yanga, una support Azam?
Mimi na support Azam.
Una support Azam? Kwa nini Azam?
Kwa maana mimi sio Yanga, mimi ni Simba.
Wewe ni Simba.
Yeah.
Kwa hapa jioni ya leo?
Kwa ajili ya Azam.
Mchezaji gani unamkubali kwenye kikosi cha Azam?
Hamna hata.
Bwana, una support timu hakuna mchezaji unayemkubali? Mmoja tu.
Sikutaji.
Wachezaji lakini unawafahamu wa Azam?
Mimi nawafahamu watatu.
Nani na nani?
Sikutaji. Sikutaji.
Fei umfahamu?
Nani?
Fei Sal.
Toto. Fei Toto.
Huyo unamfahamu?
Yeah, na ndo nampenda.
Ndo unayempenda?
Yeah.
Mbona sasa ulikuwa usemi?
Ndo nimekuja kwa ajili yake na muangalia, ila mimi sio Yanga, mimi Simba damu damu.
Wewe ni Simba damu damu.
Naipenda sana Simba.
Ila leo unamshabikia Fei.
Yeah.
Fei Toto. Unaamini atafunga? Atafunga?
Atafunga. Inshallah atafunga.
Lazima mtoto wa nyumbani. Wazanzibari mnamkubali hapa Fei au?
Sana.
Hivi hapa kati ya Fei na Mudathir yupi mnamkubali?
Kwa nasemea upande wangu mimi. Kivyangu sisemei kwa ajili ya wengine. Mimi namkubali Fei Toto.
Kuna mwamba anaitwa Ibrahim Abdallah Bacca, unamfahamu?
Yeah, ila sio hivyo.
Sio
Kwenye TV nini?
Sikia. Kwa mchezaji gani ambaye unamuelewa vizuri?
Mimi ndo nishakwambia huyo ndo mando alonileta mimi mpaka nakata tiketi naingia humu ndani.
Unakata tiketi kwa sababu ya Fei? Hii hatari.
Ndio hivyo.
Mapenzi yako wewe na kwa Fei hayatenganishwi. Bwana, shukrani na kila la heri.
Haya, asante. Karibu.
Asante.